Nikizungumza na mashabiki wa Simba, ingawa mmepoteza, mna imani kubwa sana na timu yenu. Sijawahi kuona kitu kama hiki kwamba Simba inafungwa, mashabiki mnakuwa pamoja kiasi hiki ambacho kimetokea kwa sasa hivi. Nataka kujua siri ni nini?
Asili kutokana na aina ya mpira tuliocheza.
Hizo performance ya Simba imewadhirisha.
Performance ya Simba imetulizisha. Yaani kutokana na ugeni wa wachezaji wetu na performance walioionyesha na utulivu wa mwalimu kwenye upangaji wa kikosi, ungetulia Yanga imechi alikuwa atoki. Kwa mfano pale kwenye midfield kiungo mkabaji alitakiwa pale asianze Mzamiru, pale alitakiwa aanze nani? Augustine Okejepha. Umeelewa? Kwa sababu Mzamiru alikuwa anamchosha nani? Alikuwa anamchosha nini? Deborah Fernandez. Mavambo. Mavambo alikuwa anafanya kazi mbili kwa moja, yani anaenda kuchezesha timu at the same time anakuja kumsaidia Mzamiru kufanya nini? Kukaba. Yani hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo performance ya timu ndio iliyotupa imani kutokana na aina ya usajili wetu tulioletewa na wachezaji performance zao. Kila mchezaji amecheza vile inavyotakiwa, wamejikomiti, wakinyang'anywa mpira wanautafuta kwa wakati na wanaupata kwa nini kwa wakati. Yaani na maana waliutumia muda wao vizuri. Yaani neno time limetumika vizuri. Yaani at time do you defense. Walikuwa na defense kwa wakati, walikuwa na hold mpira kwa wakati na walikuwa wanashambulia kwa wakati. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotusababisha watu wa Simba tuwe na imani kubwa na nini? Na timu yetu sisi.
Msimu ujao unatoa alert gani kwa vilabu ambavyo mnakwenda kukutana navyo?
Alert ni kubwa, wanatakiwa wajipange, yani wazisubirie tu goli 5 5 6 7. Yaani itakuwa ni kitu cha kawaida. Yaani Simba ile ndio Simba inarudi.
Goli ngapi? 5-5.
Yaani 5 5 zile wajiandae. Yaani wajiandae. Goli 5 5 zinarudi. 5 6 7 watu watafungwa sana.
Wana Simba mna imani kubwa sana.
Tuna imani kubwa sana na timu yetu, tuna imani na uongozi wetu, tuna imani na mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mpira, wametulia, wanaisupport timu yao vizuri. Kesho uwanjani kama kawaida.
Mechi dhidi ya Coastal Union.
Zidi ya Coast saa 9, lakini tutatoa gari tunaelekea uwanjani.
Wapinzani wenu wamekwenda finali, unawaona wakifika wapi? Wakichukua?
Finali itakuwa ngumu. Finali ni finali. Huwezi ukampa Azam, huwezi ukampa Yanga. Atakayejipanga vizuri kwenye finali ndio atakayeweza kufanya nini? Atakayokwenda kupata matokeo na kuchukua nini? Ngao ya hisani. Kwa sababu Azam wameshinda 5-2, wako vizuri. Yanga nao wamemfunga timu namba 6 barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukambeza. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni finali ya nini? Sawa ya aina yake. Finali itakuwa nzuri, na ndio maana tunaenda kuangalia Simba yetu. Tukitoka kuangalia Simba tunasubiria mechi ya nini? Ya Yanga na Azam.
Bwana, nataka uzungumze na mashabiki wa Simba wale ambao wako mikoani na wengine waliopo hapa Dar es Salaam katika msimu ujao, lakini pia mechi.
Yaani msimu ujao mashabiki wa Simba nawaambia watulie, wanywe mtoli, nyama watazikuta wapi? Watazikuta chini. Wasiwe na wasiwasi. Yaani timu yetu hii tuwape mechi tatu tu za ligi hizi. Ndizo tutapata matokeo, lakini sio yale matokeo yatakayotulizisha sana. Pointi tatu tutazipata, lakini kuanzia mechi ya 4 kwenda juu Simba itakuwa ni Simba ya aina yake. Yaani utakuwa unaenda uwanjani, unaenda na juisi yako, unakunywa juisi inateremka, utatafuta karanga, utatafuna, utafanya. Yaani ndio itakuwa Simba hiyo, utakuwa huna shaka la aina yoyote juu ya Simba yako. Ukikaa kwenye TV basi unatulia kwenye TV, unaangalia burudani. Yaani unaangalia matokeo huku unaangalia mpira unachezwaje na vionjo vya mpira vinapatikana.
Umeishuhudia Simba, lakini pia usajili mpya zote zilizofanyika msimu huu. Tumeona kocha anasema kwamba anahitaji striker mpya. Unadhani kuna uhitaji pia?
Mwalimu yeye tuheshimu taaluma yake. Mwalimu kama anahitaji striker mpya, kwa sababu nafasi ipo ya Alubla Grade, anaweza akaitwa striker mwingine. Huwezi ukategemea mastriker wawili peke yake na wakigeni wawili, na nadhani pale tuna Valentino Mashaka naye ana uwezo wa kucheza kama nini? Kama central striker. Kuna Omari Omari naye ana uwezo wa kucheza kama nani? Kama striker. Lakini wageni hawa tunaweza tukamchomoa Fredi tukamleta nani? Striker mwingine. Fredi akatolewa nini? Kwa mkopo. Ina maana mwalimu ameangalia aina ya mastriker nilokuwa nao wote design zao zinafanana nini? Zinafanana. Inawezekana yuko sahihi, ni vizuri tu. Na bosi jana ametweet kwamba tutasajili striker kabla dirisha kufanya nini? Kufungwa.
Unadhani kwa upande wako unadhani Simba inahitaji au waliopo wanatosha kwa upande wako kama shabiki wa Simba?
Kwa kuhitaji
Striker mpya, wewe kama wewe GB 64, unadhani Simba inahitaji striker kwa the way ulivyoona wachezaji?
mwalimu tu ana mashaka, mwalimu ana mashaka, lakini inapaswa tuheshimu sawa taaluma yake. Kama mwalimu amesema mimi nani GB 64? Kama anahitaji basi ataletewa striker. No doubt. Yuko sahihi.
Tunataka uzungumze na mashabiki wa Simba pia.
Kuelekea katika msimu ujao, nini maoni yako kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wanatakiwa watulie, sawa, tuisupport timu yetu. Timu inapokuja mikoani basi wote mjitokeze kwenda kuisupport nini? Kuisupport timu yetu. Na yale matawi, sawa, kila mkoa mnatakiwa muwe na umoja. Rudisheni umoja wa matawi ndani ya mikoa. Timu inapokuja Mbeya, basi watu wa Mbeya mkikabidhiwa timu, basi muhakikishe pointi tatu zinafanya nini? Zinapatikana katika kuisupport timu. Na ili muweze kuisupport timu, mnatakiwa mrudishe umoja wa matawi. Kwa sababu kila mkoa una uongozi wa nini wa mkoa. Kila wilaya kuna uongozi wa nini wa wilaya. Kwa hiyo mnatakiwa wote mwe kitu hichi kimoja, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndipo tutakapoweza kuisupport timu yetu na kupata matokeo yaliyokuwa nini mazuri kuliko kutengana tengana. Kutengana tengana. Na kuna kotakiwa tukosoe. Kuna kotakiwa sawa tuisemee mazuri timu yetu, tuisemee nini? Tuisemee mazuri kuliko kuibeza sana timu yetu. Tunawapa nguvu nini wapinzani. Tusiwe kama kina design ya kina nani? Kina Mchome hao. Lakini kikubwa tujitokeze mikoani tukaisupport nini timu yetu. Watu wa Mbeya, mechi ya kwanza ugenini, watu wa Mbeya ndio watakuwa wa kwanza kwenda kupelekewa timu tunapoenda kucheza na Prison. Na ndio mechi ngumu hiyo. Kwa hiyo inatakiwa watu wa Mbeya mjipange kuanzia sasa, mkiwa mnatengeneza nini? Mnatengeneza timu yenu.
Bwana, mchezo wa kwanza nafikiri mkutana na Tabora uwanja wa KMC. Simba Sports Club kuchagua uwanja wa KMC kama wa nyumbani ni sawa?
Ni sahihi. Utaenda wapi sasa? Uwezi ukaenda Azam. Azam tunashindana nao, ni matitle contender wenzetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kufanya nini? Tunashindwa kupata matokeo mazuri ndani ya uwanja wa Azam. Lakini KMC kale ni katimu kadogo, tunaweza tukakadhibiti. Kwa hiyo kuchagua uwanja wa KMC ni pichi nzuri, inaingiza watu idadi sawa na uwanja wa Azam, watu 8,000. Kwa hiyo twendeni tukaisupport timu yetu, afu ni center pale. Mwenge pale ni sawa sawa na nini? Na center. Kwa hiyo no doubt ni uwanja mzuri, ni sahihi kwa Simba vile vile.
Unadhani pia ni wakati sahihi kwa viongozi wa Simba kuwa na uwanja wao, yani wafikirie kuwa na uwanja wao?
Ndio hichi kinachonishangaza mimi, na tunapiga kelele na uongozi. Watuwekee mfumo mzuri, mfumo sahihi, ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kutengeneza uwanja wetu kama KMC, kwa sababu pichi zipo, eneo tunalo. Kwa nini pichi moja tusizungushe nini? Tusizungushe majukwaa? Kwa sababu KMC kajenga majukwaa ya aina gani? Si watu wachache tu. Kwa hiyo na sisi tunashindwa kujenga majukwaa watu 10,000. Tutengeneze uwanja wetu ili tutumie uwanja wetu na sisi misimu ya mbeleni huko.
Bana, kesi tumalize na hili hapa. Kesi Awesu Awesu iko TFF na nini Simba mnafeli kwenye msimu huu kwenye sajili zenu?
KMC ndo anaifelisha Simba, sio Simba wanafeli. Kwa sababu Awesu Awesu alienda kuomba kuvunja mkataba, wakakubaliana naye, akawapa hiyo milioni 50 waliomwambia. Walivyosikia anatangazwa Simba, ndo tatizo lilipoanzia hapo hapo. Kwa hiyo wao ina maana sasa tamaa, walikuwa wanataka Simba ndo aende mezani akamnunue nani Awesu Awesu. Lakini Awesu alishaongea na Simba kwamba bwana, mimi nishavunja mkataba, mkataba wangu uwapo. Kwa hiyo kesi ile mimi nadhani Simba atashinda. Awesu Awesu ni mchezaji halali wa nini? Wa timu ya Simba.
Nikushukuru sana.
Asante sana.